Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa uaminifu wako kwenye maisha yangu. Jioni ya leo niko tayari kuhudumiwa na wewe. Jioni ya leo niko tayari, naomba unihudumie. Fungua akili zangu, ufahamu wangu, neema yako inihudumie. Jioni ya leo niondoke mahali hapa na muujiza wangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa ya kuwepo pamoja tena kwenye ibada hii maalum ya ukombozi wa familia, lakini ibada maalum ya ukombozi wa wanawake na mabinti. Sema wanawake na mabinti. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Kongamano letu hili ni kila Ijumaa na Jumamosi, lakini kila mwisho wa mwezi, kila Ijumaa na Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni maalum kwa ajili ya kuwahudumia wanawake na mabinti. Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya hapo, kila Ijumaa na Jumamosi za kawaida tunakutana watu wote mahali hapa kwa ajili ya kumsifu Mungu, kwa ajili ya maisha yetu pamoja na familia zetu. Wangapi ni mara ya kwanza leo kuja kwenye kongamano? Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Twende ule wa 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mstari wa 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Sema, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Sema, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wake na uzao wake, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Na mambo machache ambayo nataka kuzungumza ambayo yanaweza kukusaidia kuona picha fulani ya Biblia na nafasi ya mwanamke ambayo Mungu ametupa. Bwana asifiwe sana. Nafasi ambayo wanawake wamepewa kibiblia na namna ambavyo unaweza kushughulika na mambo ambayo yako kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama unaandika, andika tu ukombozi wa mwanamke, andika ukombozi wa mwanamke na mabinti. Vile ambavyo utaandika. Tunavyoendelea utaendelea kupata vichwa vingi tu wewe ambaye unaandika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka kuzungumza mambo machache hapo kwa habari ya nafasi na vita. Unajua kuna maswali mengi ambayo amekuwa kujiuliza na sijajua kama umewahi kuwaza kwa nini wanawake ndio wengi wana matatizo kuliko wanaume. Yaani kwenye mashambulizi ya adui wanawake ndio wanashambuliwa zaidi. Kwenye vita, kwenye mashambulizi, kwenye changamoto ni wanawake ndio ambao wanakutana na vita kubwa zaidi. Huu mstari ambao tumesoma hapa ni mstari ambao unakupa kuona nafasi ambayo mwanamke amepewa kati ya mwanamke na adui, kati ya mwanamke na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume hatajwi hapo. Wakati walipokula lile tunda kwenye bustani ya Eden, Biblia inasema Mungu alipokuja akawahoji kwa namna ambavyo aliwahoji, unaona mwanamke akipewa maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anasema nimeweka uadui kati yako wewe na huyo nani? Na huyo mwanamke. Yaani nyoka akaambiwa amewekewa uadui, yani shetani amewekewa uadui kati yake na nani? Na mwanamke. Kwa hiyo adui wa kwanza wa shetani ni mwanamke.
Mungu akusema nimeweka uadui kati yako wewe na nyie wote. Nimeweka uadui kati yako si na nani? Aliambiwa nimeweka uadui kati yako wewe nyoka pamoja na nani? Na huyo mwanamke. Namba moja. Namba mbili, akasema nimeweka uadui kati yako wewe na uzao wake. Tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu njoo binti mara moja. Anawafundishe kwa mifano kidogo. Amen. Bwana asifiwe. Simama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Turudi huu mstari wa 15. Mstari wa 15. Mstari wa 15 anasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Yaani uadui unawekwa kati ya shetani na huyu nani? Mwanamke, na kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nani? Wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa huyu awe na watoto wawili. Naomba mmoja aje hapo, binti mmoja na kijana mmoja hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Sogea nyuma kidogo. Simama hapo. Nitaweka uadui kati ya uadui umeweka kati ya nani? Kati ya shetani na nani? Na mwanamke. Hiyo ni namba moja. Kwa hiyo adui wa shetani nani? Mwanamke. Kama adui wa kwanza wa shetani ni mwanamke, mashambulizi mengi ya adui ni kwa huyu mtu. Vita kubwa ni kwa huyu mtu. Ndio maana utakuta kuna matatizo fibroids, nini, vita, matatizo. Tafiti zinaonyesha hata msiba ukitokea nyumbani, kama mtoto anakufa leo, anayeumia zaidi ni mama kuliko baba. Sio kama tunaelewa? Yaani likitokea jambo la kutisha hapo kwenye familia, mtu ambaye analibeba kwa mzigo kuliko mtu mwingine kati ya baba na mama ni nani? Mama ndiye anayeteseka. Kwa hiyo kuna vita, mashambulizi. Ndio maana kama kuna magonjwa huku duniani ambayo mengine hayana majina, ni wanawake ndio wanayo. Kama kuna uharibifu wa ajabu wote unaotokea, ni wanawake ndio wanao. Yaani vita kubwa ni hapo. Lakini shida ni nini? Shida ni kwamba tangu mwanzo uadui umetangazwa kati ya shetani na nani? Na mwanamke. Lakini namba mbili, akatangaziwa uadui kati yake na uzao, kati ya uzao wa shetani na uzao wa nani? Wa mwanamke. Kwa hiyo eneo la pili lenye vita kuliko maeneo mengine ni habari ya uzao wa tumbo la mwanamke. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzao wa tumbo la nani? La mwanamke. Ndio maana kwenye mwili wa mwanamke mahali penye vita kuliko sehemu zingine yote ni kwenye tumbo lake la uzazi. Hapo ndipo utakuta sijui fibroid, sijui nini, mimba zimeharibika, sijui imetoka, sijui kile, sijui nini, ni hapo. Sijui uvimbe, sijui kitu gani, kizazi, miriga, ni hapo. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema nimeweka uadui kati yako na uzao. Kwa hiyo adui anapambana na uzao. Sasa huyu ana uzao, adui anapambana naye mara mbili. Namba moja, kuhakikisha kwamba apate watoto, kuhakikisha kwamba azae watoto salama, kuhakikisha kwamba kuna vita. Ndio maana nimesema leo yote aliyekuja leo ambaye ana mtoto lazima aondoke hapa, tumbo lake lilikuwa limefunguliwa kwa damu ya Yesu. Hiyo amina mtakuwa. Nasema lazima uondoke hapa ukiwa umefunguliwa kwa damu ya Yesu. Yeyote mwenye tatizo kwenye mifumo yake ya uzazi lazima afunguliwe kwa damu ya Yesu. Yeyote waliofunga mirija yako ya uzazi leo tunaifungua kwa damu ya Yesu. Yeyote ambao wamezuia baraka zako za uzazi leo zinaachiliwa kwa damu ya Yesu. Sema lazima nifunguliwe. Sema kila kifungo kilichopo kwenye tumbo langu la uzao na uzazi leo nafunguliwa. Pango lolote lililopandwa kwenye tumbo langu leo linang'olewa. Kila uharibifu ulioachiliwa kwenye tumbo langu leo unaharibiwa, leo unaondolewa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna mambo mawili, huyu atazuiliwa asizae, na ili azuiliwe asizae atazuiliwa asiolewe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Atazuiliwa asizae. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, watapambana na uzao wa tumbo lake. Kama amezaa, vita itakuja hapo. Kwa hiyo vita inakuwa mbili. Ya kwanza ni kwa ajili ya mwanamke, vita ya pili ni uzao wake unapambana. Lakini lengo hapo ni kumharibu huyu nani? Mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu sasa ndiye anayewazaa hao. Atazaa mwanaume, atazaa mwanamke. Huyu mwanaume ataenda ataoa huko, ataitwa baba, ataitwa nani? Lakini mwanaume ni mtoto wa nani? Wa mwanamke. Kwa hiyo ni uzao wa nani? Wa mwanamke. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana mwanaume hatajwi hapo kwenye hayo mapambano, kwa sababu yeye ni uzao wa mwanamke. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa nitakuonyesha jambo lingine rahisi sana. Twende kwenye Ezekiel sura ya 16. Ezekiel 16. Ezekiel 16:44. Ezekiel 16:44 anasema hivi: tazama, kila mtu atumia mithali atatumia mithali hii kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Rudia nyuma yangu, sema kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Sasa naomba wewe urudi, wewe ni mwanaume, urudi kule. Huyu ni binti wa nani? Ni binti wa nani? Biblia inasema kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo na nani? Na binti yake. Ndio inakuja sasa, kwa nini ukombozi wa mwanamke na mabinti? Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, mama alivyo na binti yake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kwa njia rahisi sana, vita aliyokutana nayo mama ndio vita anayokutana nayo nani? Binti. Yale mashambulizi ya mama ndio mashambulizi ya nani? Alipokwama mama anakwama nani? Alikoshindwa mama atashindwa nani? Alikodharaulika mama atadharauliwa nani? Alikokataliwa mama atakataliwa nani? Binti. Bwana asifiwe. Ndio maana lazima uangalie. Haleluya. Mimi nikimpata binti huyu mama anapona na binti naye anapona. Lakini tukimpata mama na mabinti zake watafanya nini? Watapona. Kwa sababu vita ya mama ndio vita ya binti. Vita ya binti chanzo chake ni kwa mama. Kwa hiyo usipoelewa namna ambavyo unaweza ukashughulika na uzao wa tumbo lako, kuna vita ya uzao wako, lakini mabinti zako wana special case. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wewe una special case kwa sababu wewe ni binti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo njia rahisi ni nini? Angalia maisha yako unayoishi, angalia na maisha ya mama yako aliyoishi. Yaani angalia maisha yako na maisha ya nani? Ya mama yako. Utagundua jambo la ajabu sana. 90% au 80% ya mambo unayoyapitia mama yako amefanya nini? Ameyapitia. Angalia, utagundua. Wamama wengi ambao hawajaolewa na mabinti zao hawaolewi. Wamama wengi waliozaa nje ya ndoa na mabinti zao wanazaa nje ya ndoa. Ni spiritual, ni kitu cha kiroho. Angalia ndoa yako ilivyo na ndoa ya nani? Ya mama yako. Kama mama yako alikwama mahali, ndoa yake imekuwa na vita na magogoro na mafarakano, angalia na wewe ndoa yako. Kwa ili wewe upone, lazima tumpate mama yako, tuwe naye kwenye maombi. Tusipompata mama yako, lazima tukupate wewe mwenyewe, ili usimame kuvunja hiyo roho, kuvunja huo mnyororo, kuvunja hiyo laana, kuvunja hicho kiambaza hapo ambacho kinakufuatilia. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukifuatilia tu kwamba magonjwa alikutana nayo mama, na saa nyingine mpaka ndoto anazota mama ndio ndoto anazota binti yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani maisha ya mama yanakuwa ndio maisha ya nani? Ya binti. Binti mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, najua alikuwa anasumbuliwa na tumbo la period sana. Akawa anamwambia mama yake, mama yake akamwambia hata mimi nilikuwa na hiyo shida, lakini na bibi yako naye alikuwa na hiyo shida. Yaani kitu ambacho kimeenda kimerithi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Binti mmoja akaniambia, mama yangu Mtumishi ulichoongea, nilikuwa nahubiri somewhere, akaniambia mtumishi, mimi hapa nilipo mama yangu alipewa ujauzito wangu akiwa hajaolewa. Yaani walipeana ujauzito huko nje wakiwa bado ni vijana, hawakuoana. Mama alipokuja kumwambia baba yake ambaye ni babu yake sasa huyo binti kwamba nimepewa ujauzito lakini alinipa ujauzito yuko tayari kunioa. Babu yake akakataa, yani baba akakataa. Akasema kwamba hauwezi kuolewa. Bwana asifiwe. Akawazuia wasiolewe. Alipowazuia wasiolewe, wasioane, baadaye wakaja kuoana. Walipokuja kuoana, yule binti lakini ameshazaliwa tayari nje ya ndoa. Cha ajabu na yeye ni mjamzito sasa hivi ananiambia. Ambia mtumishi, na mimi hapa nilipo ni mjamzito na nimeenda kumweleza baba na mama kwamba nimepata ujauzito, lakini aliyenipa ujauzito yuko tayari kunioa. Baba na mama wamekataa. Yaani wao wamesahau kwamba ni mbegu ambayo waliipanda wao, sasa inaota. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Si kama tunaelewana. Kwa hiyo unaweza ukaelewa. Sasa kuna vita nyingi ambazo unakutana nazo kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, lakini kuna ukiangalia kumbe kuna mahali imetoka. Kuna mahali imefanya nini? Imetoka. Ili mwanamke aweze kuwa huru, mojawapo ya kifungo cha kushughulikia ni kujidisconnect na zile roho na zile laana na vile vifungo ambavyo vimefuatilia maisha yake kutoka upande wa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usipoweza kushughulikia hili eneo kwamba mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo na nani? Mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo na nani? Manake kama mama alikuwa na binti atafanya nini? Kama mama alikataliwa na binti atafanya nini? Kama mama alidharauliwa na binti atafanya nini? Kama mama alishindwa na binti atafanya nini? Ndio. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa lazima mama afike mahali aombee uzao wa tumbo lake, awatenge watoto wake na mabaya yake na maovu yake na kushindwa kwake na kukataliwa kwake. Au lazima huyu mtoto sasa yeye ndiye asimame aseme yale aliyopitia mama yangu mimi sita yapitia, alipokwama mimi sita kwama, aliposhindwa mimi sita, alipokataliwa mama yangu mimi sita, yeye akuolewa mimi nita, yeye akuzaa mimi nita, yeye alitoa mimba mimi sita. Mbona mnajibu kwa huzuni hapo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usipoweza kushughulika na hako kakipengele hako, deliverance yako, ukombozi wako haujakamilika, lazima utakwama mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hizo amina, hata umeme umekuja mseme amina sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni namba moja, nitaka uone kwamba kuna kifungo kwenye upande huo. Lazima kama mama, ndio maana nimeita wanawake na mabinti, ndio maana nimeita hivyo. Kwa sababu kama ni binti uko hapa, mama yako yuko Kilimanjaro ama yuko kijijini huko, ukiwepo wewe hapa, hiyo familia inapona kwa jina la Yesu. Hiyo amina, familia itaendelea kufungwa. Nasema hiyo familia itaponywa kwa jina la Yesu. Nasema ukiwepo wewe, familia itapona kwa jina la Yesu. Ukifunguliwa, familia inafunguliwa kwa damu ya Yesu. Ukiwekwa huru, familia yako inawekwa huru kwa damu ya Yesu. Uzao wako ukikombolewa, wewe ukifunguliwa, na uzao wako nao unafunguliwa kwa jina la Yesu. Wewe ukiwekwa huru na uzao wako unawekwa huru kwa jina la Yesu. Kwa hiyo katika hizi vurugu zote unaziona kwenye hii dunia na Tanzania na maisha, mtu wa kumsaidia afunguliwe ni mwanamke. Huyu akifunguliwa, hawa wengine wote wanafunguliwa. Kwa sababu yeye ndiye amebeba uzao. Yeye ndiye amebeba uzao. Kwa hiyo yeye akipona na hawa wengine wote wanapona. Yeye akifunguliwa na hawa wengine wote wanafunguliwa. Wewe ukifunguliwa plus mume wako ambaye naye ni sehemu ya uzao, na yeye anapona kwa damu ya Yesu. Plus watoto wako wote wanapona kwa damu ya Yesu. Na lazima ufunguliwe katika jina la Yesu. Nasema lazima ufunguliwe katika jina la Yesu. Sasa Biblia inasema jambo, okay, sasa niwaruhusu mkakae. Wapigeni makofi hawa wanaporudi kukaa. Wapigeni makofi basi, tupige makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tuone andiko lingine hapa ambalo linazungumza kitu cha ajabu kidogo. Luka sura ya 22. Luka sura ya 22. Au tusome Yeremia 31. Yeremia 31 ule mstari wa 22. Yeremia 31:22 anasema hivi. Bwana asifiwe. 22 anasema hivi: hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Hebu sema mwanamke atamlinda mwanaume. Mwanamke atamlinda mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanaume ambaye ni uzao wa nani? Wa mwanamke. Haleluya. Aisee, naombeni mfungue tu madirisha. Hiyo hii sijui kama itafanya kazi leo. Ha? Bwana asifiwe. Sijui kama ni sawa, lakini angalieni kama inakuwa ni joto sana mtafungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanamke ni mlinzi wa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ni mlinzi wa nani? Mwanaume. Lakini sisi tunajua kwamba baba ndio kichwa cha nyumba, au ni nyie? Bwana asifiwe sana. Baba ndio kichwa cha nani? Cha nyumba, cha familia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini mlinzi wa hiyo nyumba wa mwanaume ni mwanamke. Kama baba ndio kichwa, alafu mlinzi wa baba ni mwanamke, kwa hiyo mlinzi wa hiyo nyumba ni nani? Ni mwanamke. Sawa. Kwa hiyo kama mwanamke ndio mlinzi, uharibifu wowote ambao utatokea kwenye hiyo nyumba, responsible, anayewajibishwa ni nani? Ni mwanamke, kwa sababu yeye ndio mlinzi. Kama mlinzi anayelinda hili jengo hapa, tukaja tukakuta vitu vimeibiwa hapa, ambaye tunamkamata ni mlinzi. Ambaye ana shida ni nani? Ni mlinzi. Matatizo yanakwenda kwa nani? Kwa mlinzi. Kwa hiyo nataka uwe responsible, mwanamke awe responsible kwenye tatizo lolote ndani ya familia yako. Wewe ndio uko responsible. Kama si kuna nini ni wewe. Au simuulize habari ya mume wako. Bwana asifiwe sana. Kama si kuna kitu gani ni wewe. Hamjajenga ni wewe. Hamjanunua gari ni wewe. Hamjafanya chochote. Wewe ndiye ambaye unapaswa kuwa responsible kwa sababu wewe ndio mlinzi. Sisi Mungu alishaona hatuwezi. Haleluya. Sasa huyu jamaa nimemuumba hataweza mwenyewe. Lazima nimletee msaidizi kwa sababu yeye hawezi. Hawezi kujilinda, hawezi kujiprotect. Anatakiwa apewe mlinzi. Haleluya. Kwa sisi tunaweza kujitetea kabisa kwamba bana, sisi Mungu alishaona kabisa mapema kama sisi hatuwezi kujilinda. Yaani usipotulinda hatuwezi kujilinda wenyewe. Tunaangukia huko kwenye makorongo na mashimo. Mungu akaamua kuleta mlinzi, akasema kuanzia sasa mwanamke ndiye atakuwa mlinzi wa mwanaume, yeye ndiye atamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema mimi ni mlinzi wa familia yangu. Kuanzia leo mimi ni mlinzi wa ndoa yangu, mimi ni mlinzi wa familia yangu, mimi ni mlinzi wa maisha yangu na familia yangu katika jina la Yesu. Mimi ni mlinzi, ninachukua nafasi yangu kwenye ulimwengu wa roho ya kulinda, ya kusimama. Naachilia ulinzi kwenye familia yangu, naachilia ulinzi kwenye nyumba yangu, naachilia ulinzi kwa watoto wangu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa kama ni mlinzi, Uharibifu unatokea kwa sababu gani? Kama uharibifu ukitokea ni kwa sababu huyu mlinzi hasimami kwenye nafasi yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mwanamke asimami kwenye nafasi yake, uharibifu lazima utokee, vita lazima itokee, mabaya lazima atokee. Na kwa nini asimame kwenye nafasi yake? Kwa sababu nimeshakuonyesha kwamba target ya kwanza ya adui ni mwanamke. Mashambulizi ya kwanza ni mwanamke. Silaha ya kwanza inanyooshwa kwa mwanamke, kwa sababu akishaharibiwa na vingine vinaharibiwa. Akishaharibiwa familia inaharibiwa, akishaharibiwa nyumba itaharibiwa, akishaharibiwa uzao utaharibiwa. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa nini? Kwa mikono yake. Sisi ndio wanaume hatubomoagi, hatuhusiki. Haleluya. Kama nyumba imebomoka ni mwanamke, sema amen. Sio sisi, sio sisi. Hatuhusikagi huko, si hatupo. Haleluya. Kwa sababu kwanza hata hatujiwezi, yani sisi ni wakulindwa. Unajua mtu ambaye inabidi umlinde kama mtoto, toka toka utaungua na moto. Mara kesho unakuta wewe utaungua na moto. Mara unakuta utaanguka hapo. Yaani wewe kazi yako ni kulinda. Sema amen. Sisi ni wali tunalindwa. Sema amen. Kwa hata tukikuta vitu vimeharibika hapo, sisi hatuhusiki. Ndio Biblia inasema jamani, hey, mwanamke mpumbavu anaharibu. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Tulikuwa tunajadili hili na mtumishi wa Mungu hapo ndani kwamba mwanamke Mungu amempa neema ya maamuzi ya kuamua vitu vitokee vibaya ama visitokee vibaya. Yaani maamuzi ya kwamba baya ndio yatokee, hayo maamuzi yako kwa mwanaume, kwa mwanamke, sio mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mabaya yote, hebu sema mabaya yote ambayo yanatokea kwenye familia yangu na kwenye maisha yangu ni kwa sababu mimi sijasimama kwenye nafasi yangu. Ni kwa sababu mimi sijasimama kwenye nafasi yangu. Ndio. Nataka kusoma mstari mwingine haraka hapa, alafu tutaingia kwenye maombi. Tuko na muda wa kuomba zaidi leo. Luka sura 22. Luka sura 22. Luka sura 22. Luka sura 22 mstari wa 32. Luka 22:32 anasema hivi. Luka 22:32 anasema hivi. Haleluya. 32 anasema hivi. Lakini tuanze 31. Akasema, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Msema nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Sema nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Haleluya. Haleluya. Nimewapa mfano mmoja hapa. Amen. Kanuni ya ukombozi kibibilia, sio wote wanatakiwa wafunguliwe. Sio wote wanaosimama kwa ajili ya ukombozi wa wengine. Haleluya. Njoo tena na wewe, njoo. Haleluya. Nisikilize vizuri. Sema, kanuni ya ukombozi kibibilia, sio wote. Biblia inasema lazima pawepo na mmoja ambaye yeye atasimama kwa ajili ya wengine. Ndiyo kanuni ya kibibilia ya kuleta ukombozi mahali. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake kwa nini? Ili kila amwaminie asifanye nini? Anayetolewa ni mwana mmoja, lakini anaokoa wangapi? Wengi. Kila amwaminie hata potea. Kwa lazima pawepo mmoja ambaye atasimama kwa ajili ya familia. Kwa ajili ya familia. Lazima awepo ambaye atakuwa kuhani wa hiyo familia ili hiyo familia ipone. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba unisikilize tu vizuri, tunaenda taratibu. Tunaenda pamoja. Sasa kwenye familia tayari Mungu alishamuappoint mwanamke kwamba yeye ndiyo mlinzi wa mume wake na watoto. Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo Biblia imesha point kwamba kwenye ile eneo la familia, kwa sababu ni nyeti sana, kwa sababu ni eneo muhimu sana, tayari nimeshamweka mwanamke, yeye ndiye atakuwa mlinzi. Sasa kwa sababu ni mlinzi, mashambulizi mengi yanakuja kwake, kwa sababu kwenye familia yeye ndio mchungaji. Kuna andiko linasema ukimpiga mchungaji na nani? Na kondoo wanatawanyika. Ndio maana anasema mwanamke mpumbavu ataharibu nyumba kwa mikono yake. Sasa nyumba sio ndoa tu, nyumba ni watoto, ndoa, kila kitu. Sasa anaharibuje? Anaharibu kwa sababu akipigwa yeye, asiposimama kwenye nafasi yake, vile ambavyo viko chini yake vitaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kibiblia lazima pawe na mtu. Yesu Kristo alikuja peke yake na ulimwengu mzima ukakombolewa kwa sababu yake, si ndio? Na kiroho kwenye familia, ili familia ipone, lazima papatikane mtu wa kusimama kwenye ile familia ambaye atasimama kwa ajili ya familia yake, familia yake ipone. Na mtu huyo sasa Biblia imeshamtambulisha kwamba ni mwanamke. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa yeye akisimama, Yesu aliwaambia hapa tumesoma. Yesu anamwambia Petro wakati anakaribia kuondoka, mwambia Petro, sikiliza, shetani atawajaribu, atawapepeta kama ngano, lakini mimi ninakuombea wewe peke yako. Wewe ukiokoka, ukiimarika, wewe utawaimarisha na nani? Na ndugu zako. Lakini wewe kwanza ndio uwe imara. Wewe ukiwa imara na wenzako utawasaidia wawe imara. Wewe ukipona na wenzako watapona. Wewe ukifunguliwa na wenzako watafunguliwa. Wewe ukiwekwa huru na wenzako nao watawekwa huru. Hatutahangaika kuwaweka wenzako huru kwanza. Tutahangaika na wewe kwanza. Hatutawaombea hawa wengine. Kuna wakati wa kuwaombea wao, lakini wakati huu tunataka tukuombee wewe kwanza. Kwa hiyo maombi yetu na nguvu zetu na akili zetu zote tunazielekeza kwako Petro, lakini kwa lengo moja, kwamba wewe unapopona ukawaponye na ndugu zako. Kwa hiyo leo kwenye kongamano hili maombi yetu tunaelekeza kwako wewe uliyekuja hapa, nguvu zetu ni kwako, maombi yetu ni kwako, ili wewe unapopona ndoa yako ikapone, familia yako ikapone, uzao wako ukapone, maisha yako yatabadilika. Wangapi wanasema nikipona na ndugu zangu wamepona, na familia yako imepona, na nyumba yako imepona, katika jina la Yesu. Kwa hiyo lazima pawepo mmoja ambaye atakuwa tayari kubeba hiyo neema kwa ajili ya wenzako. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uharibifu wowote ukiona kwenye familia yako, hakuna ambaye amesimama. Haleluya. Sasa mwanamke ndiye ambaye anasimama kwa ajili ya familia yake. Shida inakuja wapi? Yeye mwenyewe amefungwa. Yeye mwenyewe ana vita ya kwake yamemshinda. Tunaenda pamoja? Tunaenda ya kwake amefanya nini? Amemshinda.
Kwa sababu hajui vita alionayo, hajui aliyowabeba. Kwa hiyo anaanza kuangalia ya kwake. Ya kwake anamshinda. Yeye anapigwa, anashambuliwa. Ndio maana unakuta ndoa nyingi zimekwama kwa sababu wamama wamelala, wamama wameshindwa, wao wenyewe wamefungwa. Shetani akitaka kuharibu hawezi kuhangaika na hawa wengine, atamshika huyu ambaye yeye akisimama wengine watapona. Kama Petro ndiye ameambiwa ataimarisha wenzake, haya tukimfunga Petro hao wenzake wanaimarika. Hatuwezi kuhangaika kwenda kuwafunga wale mmoja mmoja. Njia rahisi ni kumshikilia Petro ambaye yeye ndiye ana ukombozi wa wenzake, yeye ndiye ana ukombozi wa ndugu zake. Ndio maana wanawake wamefungwa sana. Kwa nini? Wao ndio wamebeba ukombozi wa familia, wao ndio wamebeba kufunguliwa kwa familia, wao ndio wamebeba uponyaji wa waume zao, wao ndio wamebeba kazi za waume zao, wao ndio wamebeba vyeo vya waume zao, wao ndio wamebeba mafanikio. Kwa hiyo wakishikiliwa wao, mafanikio yanapotea. Haleluya. Leo unaondoka ukiwa umefunguliwa na mafanikio yanaachiliwa katika jina la Yesu. Kwenye nyumba yako mafanikio yanaachiliwa, watoto wako wanaachiliwa, uzao wako unaachiliwa. Wewe ukifunguliwa, uzao wako unafunguliwa. Wewe ukifunguliwa, mume wako anafunguliwa, familia yako inafunguliwa, ndoa yako inafunguliwa, biashara inafunguliwa katika jina la Yesu. Wangapi wanasema lazima nifunguliwe, lazima niwekwe huru, lazima niwekwe huru, lazima nifunguliwe katika jina la Yesu. Kwa hiyo namba moja ni kumfunga huyu. Ukimzuia yeye na hawa wengine wote watakwama. Wote watakwama. Wote watakwama. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa huyu ndio kiongozi wao. Tukimzuia yeye na hawa wengine watazuiliwa. Ndio maana kama ni mwanamke kwenye familia, vita unayopambana nayo wewe, haleluya, vita unayopambana nayo wewe sio vita ya kawaida. Nilisema mawiki yaliyopita kwamba kuna mahali ukishindwa wewe hujui kwamba kuna wengi nyuma yako wanashindwa. Kuna mahali ukikwama kuna wengi nyuma yako wanakwama. Ukikataa mahali kuvuka, kuna maelfu nyuma yako wanavuka. Hawatavuka, familia yako haitavuka. Bwana asifiwe. Lazima ujifunge kibwebwe useme lazima nivuke katika jina la Yesu. Lazima useme nivuke katika jina la Yesu. Sema lazima nivuke katika jina la Yesu. Lazima nivuke katika jina la Yesu. Familia yangu lazima ivuke kwa jina la Yesu. Sema lazima nivuke katika jina la Yesu. Nyumba yangu ivuke kwa damu ya Yesu. Uzao wangu uvuke kwa jina la Yesu. Sema ninavuka na uzao wangu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza nalotaka ulijue, nataka huyu afunguliwe kwanza. Haleluya. Biblia inasema nimekuimarisha Petro, ukawaimarisha na nani? Na ndugu zako. Okay. Kama Petro amefungwa, ndugu zako wanafunguliwaje? Kwa nataka huyu afunguliwe. Tunaenda pamoja? Nipungie mkono hivi kama tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Yes. Nataka huyu afunguliwe kwanza. Apone kwanza. Huyu afunguliwe kwanza. Moja ya makosa makubwa yanafanyika ni kwamba huyu amefungwa na anataka kuwafungua wafungwa wenzake. Yaani hakuna mfungwa anaweza kuwafungua na wafungwa wenzake. Yaani wewe kipofu unaongozaje kipofu wenzako? Haleluya. Yaani wewe umefungwa unawafunguaje wenzako? Ndio kitu ambacho kinafanyika. Mtu anakwambia mtumishi wa Mungu, mama wangu ninamwombea abadilike, lakini yeye mwenyewe ana mapepo. Mume wako. Tunaenda pamoja. Unaona inavyokuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu anakaa ataanza kulaumu kama mbona mume wangu, mbona mume wangu, mbona mimi, lakini yeye amefungwa kwanza. Kwa hiyo nataka leo iwe ni siku ya kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Hiyo amina, utaendelea kwama. Nasema leo iwe ni siku ya kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Leo iwe ni siku ya kufunguliwa kwako kwa damu ya Yesu. Wewe ukishafunguliwa sasa, tunawatafuta na waliofungwa kwenye familia yako nao wafunguliwe. Una uwezo wa kusimama kwa ajili yao Ili nao wafunguliwe. Haleluya. Sasa kitu kikubwa ambacho nitakuonyesha hapa ni kusomea mstari mmoja alafu tuingie kwenye maombi. Na kusomea mstari mmoja alafu tuingie kwenye maombi. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Anasema hivi: tusiviangalie vitu, tuanze wa 16. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje umechakaa. Msema ijapokuwa utu wetu wa nje umechakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vitu vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Sema tusiangalie vitu vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Tusiviangalie vitu vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Ili huyu mtu aweze kufunguliwa na familia yake iweze kufunguliwa, lazima awe na uwezo wa kuangalia vitu visivyoonekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikiwafundisha mara nyingi ya kwamba matatizo tunayoyaona kwa jinsi ya mwilini, chanzo chake hakiko mwilini, chanzo chake kiko wapi? Rohoni. Kwa hiyo chochote unachokiona leo, unaona vita, unaona tumbo lako la uzazi limefungwa, unaona ndoa yako imefungwa, unaona sijui na nini, unaangalia huku nje, lakini kilichofunga tumbo lako la uzazi hakiko nje, ni kitu cha kiroho. Sasa ili uweze kupambana vita, uweze kushinda, lazima uwe na uwezo wa kutafsiri mambo kwa lugha ya rohoni, ya kutafsiri mambo yasiyoonekana, uweze kutafsiri mambo yanayoonekana kwa lugha ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia tena. Nimesema hivi, siku zote nimefundisha kwamba changamoto ulizonazo za mwilini, chanzo chake hakiko mwilini, chanzo chake kiko rohoni. Na kushindwa kwa wanawake wengi kunaanzia wapi? Pale ambapo wanaanza kushughulika na changamoto walizonazo kimwili, wanaacha kiroho. Kwa sababu zinapokuja kimwili zinakuja na sababu zote za kimwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kushinda lazima uvue haya macho. Biblia inasema msitegemee akili, mtumaini Bwana kwa moyo wako, wala usitegemee nini? Yaani kuna mahali Mungu anasema hapo usiende kwa akili za kawaida. Kuna vitu unavyo kwenye maisha yako ambayo ukitaka kufanikiwa usiende kwa akili za kawaida. Kuna matatizo unayo ambayo leo ukitaka kufanikiwa, acha akili ya kawaida, nenda kiroho, nenda roho. Unaweza kuwa una umri umepitiliza, hujaolewa, una miaka 40 au 45 na unataka kuolewa. Sijasema kama hutaki hamna shida, lakini kama unataka, haleluya, lazima ukubali kutafsiri hilo kwa namna ya rohoni, sio mwilini. Kwa sababu huku mwilini watakwambia hapana, kwa umri wako hapana, haiwezekani, hapana, haiwezekani. Lakini ukija rohoni, rohoni hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Dada mmoja nilimwombea akiwa na miaka 48 na akapata mtoto wake wa kwanza.
Akazaa mtoto wa kwanza, ana miaka 48 na aliolewa akiwa na miaka 43. Bwana Yesu asifiwe. Ameolewa na miaka mingapi? 43. Akapata mtoto wa kwanza ana miaka 48. Yupo anaishi Mbweni. Anaenda mtumishi, ushuhudie popote ukienda, waambie kwamba Mungu anatenda. Haleluya. Sasa ukienda kwa macho ya damu na nyama, madaktari watakwambia haiwezekani, watakwambia kuna hili, watakwambia kuna lile, umri wa mwanamke umekoma na A B C D. Lakini ukija kwa Mungu, tusiviangalie vitu vinavyoonekana, tuangalie vile visivyoonekana, tuamue, kwa sababu kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Umekuja hapa unatafuta mtoto, una miaka 7, una miaka 10, sasa uko hapa, nikikwambia utaondoka hapa umefunguliwa, unaanza kuwaza hivi, lakini miaka yote 7 hiyo mtumishi anajua ya kwamba nimekaa miaka 7, mtumishi anajua kwamba sijaona siku zangu, mtumishi anajua kuna 1 2 3. Nimetangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa kuwa kuna lisilowezekana, inakwenda kuwezekana kwako, unakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako, usiangalie akili yako, kwa sababu akili inagoma, akili inakataa. Haleluya, haleluya, haleluya. Unasema labda kazi napataje kazi na uzee huu, nitapatia kazi wapi? Nitafanya nini? Ninayo habari njema, mwisho wako unakwenda kuwa mwema kuliko mwanzo. Utukufu wa mwisho unakuwa mkubwa kuliko utukufu wa mwanzo. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Bwana atakupa mwisho mwema. Haleluya. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo ili afanikiwe mwanamke, ili ufanikiwe, lazima uache kushughulika na mambo kwa akili zako. Acha kushughulika na mambo yanayoonekana. Acha kushughulika na acha kwenda kimwili. Kila kitu ulichonacho ni spiritual. Ni spiritual. Ni spiritual. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila kitu ni nini? Ni spiritual. Kwa hiyo ili uvuke hapo, ingia rohoni. Ingia rohoni. Acha kwenda kimwili. Ukipona hapo umefunguliwa. Hujaolewa, lakini kilichozuia usiolewe sio physical, ni spiritual. Ni kitu cha kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kesho ndio nitaeleza mambo ya ndoto. Lakini wanawake wengi tu wanaota ndoto ya jini mahaba, si ndio? Wangapi wanaotaga hiyo? Unaota unafanya mapenzi na mwanaume. Wangapi wameota hiyo ndoto unakutana na mwanaume usiyemjua au unamjua? Nyosha mkono, ninataka kuwasaidia hapa. Okay. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shusha. Haleluya. Mtu yote anayeota hiyo ndoto, na wewe ulinyosha, na wewe umenyosha. Sitaki tena. Bwana asifiwe. Umeolewa? Amsema hapana. Nikiwasimamisha wote hapo walio wanaota hiyo ndoto, asilimia wale mabinti hawajaolewa, hawawezi kuolewa. Kesho ndio nitaingia kwa undani kidogo. Wale walioolewa, kama ukiolewa na unaota hiyo ndoto ni hatari sana, ndoa yako haiwezi kuwa na amani. Ndoa zote zinazovunjika na kuachana na migogoro na mafarakano, waulize wahusika, watakwambia wanaota hiyo ndoto. Waulize wanaota nini? Wanaota hiyo. Sasa hii ndoto inasababisha hiyo spiritual husband inazuia huyu asiolewe.